Kwa sababu ya masaa nilitaka MCAs wa wave wale wako pale, tunawatambua sana from all corners, asanti. Lakini Mheshimiwa Kamau kuja utuongeleshe.
Thank you, Madam Governor, our Deputy President, Professor Kithure Kindiki, CS wetu Aris, and the team from Department of Lands, na viongozi wote wako hapa, my colleagues, MP namuona mrembo wako hapa, na wakaaji wa Mai Mahiu, hamjambo? Muriega. Muriega andũ aitũ. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametupatia asubuhi ya leo. Jambo la kwanza, niko na shukrani kwa sababu siku hii ya leo tumeigojea kwa muda mrefu. Mr. Deputy President, hii siku tumeigoja kwa muda mrefu tangia hawa watu wetu walipopata mkasa wa flood. Siku zote wamekaa wakilia, wakiuliza siku hii itafika namna gani. Lakini I thank God kwa sababu siku ya leo imekuwa materialized. Nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. So Mr. Deputy President, najua ukiwa hapa kuna maneno kadhaa ambayo tuko nayo na najua ukifika hapa suluhisho itapatikana. Katikati hawa watu ambao walikuwa wameumia, na nimesikia ukiwa hapa maneno itakuwa sawa. Kuna timu moja ilikuwa imeniamkia wakaniambia wamesikia kama wamewekwa nje wale ambao walikuwa wamekodisha. Lakini najua ukiwa area hiyo itakuwa sorted. Jambo la pili, kuna vijana wa mchanga wameongea hapa. Mr. Deputy President, mimi nimetoka katikati hao vijana and they have their unique problem ambazo wako nazo. Na Mr. Deputy President, ile kitu ambao ningekuomba siku ya leo, hao vijana tayari saa hii wakati tulifanya campaign, gavana alinunua mashini ya kutengeneza kabro, tumeshaweka mpaka shade na mashini imenunuliwa. Lakini tumesumbuliwa na issue ya transformer tu hapo, maana mashini ni kubwa, inahitaji 3 phase stima. Tumeenda kwa Kenya Power tukazunguka, wakatuambia unless tutafute transformer ikuwe hapo, hiyo kazi iendelee. Sasa fire si fire. Ukiwa hapa si maneno itakuwa imesuluhishwa. Jambo la pili ambao wako nayo, tumefanya kazi pale kwa mchanga Kidong Ranch kwa muda wa miaka mingi sana. Mimi nimetoka hapo, nimefanya kazi hapo for like 10 years nikipakia mchanga pamoja na wao. Hiyo shamba imefika mahali serikali ikakuja ikanunua, pia ikanunulia the Maa community ambao wako katika hiyo mpaka, na sasa wametukujia. Wakaniambia hao vijana wako wa mchanga waambie wanunue hiyo shamba kwa sababu tunaiuza. So nataka ndio Deputy President anisikie hii. Tunaomba kitu moja tu. Hiyo shamba kwa sababu inauzwa na wenyewe wamekubali kutuuzia. Na hao vijana wanafanya kazi ya hand to mouth. Najua umepatiwa hiyo nini proposal yao ambao wako nayo. Tukiomba tu ombi moja. Hata kama na 100 acres only, ipatikane tu mahali kuna mitaro hiyo, maana hatutaki mahali fertile ama mahali inafanyika kazi yote. Ni kwa mikuru kwenye hiyo mchanga inatoka. They are like 5,000 in number. Tukipata even 100 acres, hawa vijana wote watakuwa tayari wameshaandikwa kazi. Hapa tunakubali ama tunakataa? So hiyo ndio tu ombi langu ningekuomba siku ya leo, na najua ya kwamba ukifanya hivyo Mungu atatusaidia. Kuna mama ameongea, Pastor Rona, kuhusu Namja. Hiyo barabara kubwa kutoka hapa kwenda mpaka Namja iko Adakera. Hata juzi wakati governor, nitajistaki tu, umenipatia tiga nifanye kazi. Hata nimeituma ndio hawa watu waweze kuvuka hapa, maana hiyo barabara is not under the county. Na kwa sababu the deputy president ako hapa, through the KeRRA, hiyo barabara ya kutoka hapa msikiti kwenda mpaka Namja, ungetupatia tu siku kidogo tu tuma hawa watu hapo, hiyo barabara, hiyo jamii itakuwa tayari imeshakuwa connected. Hospitali yao governor iko hapo. Last time we advertised hiyo maneno ya hospitali, lakini through the advertisement ikaleta shida kidogo, but this time round najua hiyo hospitali tuta innovate. So hiyo tu ikifanyika, najua hiyo jamii ya watu wa Namja watakuwa connected na the other part. Our ward is very big. Ward yetu ni kubwa. If you, from Namja to, kutoka hapa mpaka Namja is over 40 kilometers. Kutoka hapo kwenda mpaka huko. So our ward is very big. So Mr. Deputy President, ombi langu kwa hawa watu wetu ni hiyo. And today I'm very happy. Mimi nimesema tena nimeshukuru. Nagojea tu nikiwa nimekaa pale nione mtu wa kwanza amepatiwa title. I don't know venye nitasema mimi ikifika wakati huo. I'm eagerly waiting, Madam Governor, kugojea hivyo. So you are much welcome. Na naomba tu watu wa Mai Mahiu, sisi tumekubaliana kitu moja. If you look at this TVET iko hapa. Hii tumeanza tu juzi tukua hapa tu with the help of the governor. Hakukuwa kitu hapa. Hapa tumepata mahali tumekaa. Ilikuwa dam kubwa sana hapa. Ilikuwa imechimbuliwa wakati barabara ya Narok inajengwa 1990 something. Hii imekuwa ni shimo kubwa, imekuwa hapa dam kubwa. Tumeshai dump na sasa kama venye governor umeniambia ya kwamba you are looking for something, unitengenezee hapa at least ikuwe mahali vijana wanaweza furahia.
Hiyo roho yangu itakuwa imefurahi sana. So thank you very much. Nasema Mungu awabariki, awatende mema na tunaenda pamoja. Thank you, God bless you.
Asante sana. Tupigie Mheshimiwa Kamau makofi. Na Mheshimiwa Kamau ukiwa hapa, wacha tu MCAs wale wengine wakuje tu wakaribie tu hapa. Dakika moja tu. Just come here close. And as they are coming, Kihage, come and say hello as the MCAs are coming here. Wasimame hapa tuone MCAs wamekuja kusimama na mwenzao Kamau.